Amekufa kweli? Hebu nisaidieni kumwamsha, hajafa labda.
Yeye mwenyewe amekuja kugonga hii chuma ndo akarushwa juu akatua pale pale.
Alipanda ile paving ya barabara, nafikiri umepaona alipopanda. Ile pikipiki kafanya vile imegeuka ikamdondosha, akamtoa pembeni akapasuka kichwa.
Za kichwa kwa kuanzia shingoni kwenda huku juu, na inavyoonekana alikuwa hana helmet.
Bodaboda wenzangu, mimi nilichokuwa naomba jamani, tunaomba tupunguze spidi ambazo hazina maana.
Jigonga mwenyewe kwenye chuma hapa.
Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Leo ni tarehe 3 ya mwezi wa 4 mwaka 2026. Hapa ni katika maeneo ya Sanawari, mbele kidogo na Mataa. Ajali imejitokeza hapa ya kijana mmoja anayefahamika kwa jina la Tumaini Amiri, anakadiriwa kuwa na umri wa zaidi ya miaka 30. Kijana huyu amefariki dunia baada ya kugonga paving ambazo zina chuma pembeni mwa barabara hii na kugonga upande wa lami na kupasuka kichwa. Lakini wakati tukiwa hapa, mama yake mzazi alikuwa anapita, bahati mbaya kushangaa mwili akakuta ni mwanaye. Akasema kwamba mtoto wake sio dereva wa bodaboda, bali yeye anafanya shughuli tu nyingine. Hivyo ameshangaa ni kwa nini mwanaye amekufa na ajali ya bodaboda, ile hali yeye sio bodaboda. Lakini haijulikani kwamba ni nani amempa pikipiki hiyo na ilikuwa inakwenda wapi. Lakini zaidi sana pia wananchi wameeleza kuhusiana na tukio hili. Tumaini ameacha mtoto mmoja ambaye mara nyingi amekuwa akitembea na bibi yake.
Naitwa Tumaini Amiri. Hui, hui, hui. Anaishi Sekei. Sijui anakunyaga mapombe. Anakunyaga pombe huku mbwa chini kila mahali. Sijui alikuwa amefanywaje pale hapo. Sielewi. Hui, sijaambiwa kitu chochote. Sijaambiwa. Sijaambiwa. Ndio alikuwa anapita na mtoto naenda huku naumwa. Ndio alikuwa napita tu na natembea na miguu kwa sababu nauli imepanda. Na natembea na miguu nasema naenda Kilombero. Sasa nakuta watu wamejaa hapa. Nakuja kuangalia. Wanasema ni kijana. Nimeangalia nikasema kijana wangu ametoka wapi? Na wamemfanyaje sijui hata wamemfanyaje. Nini sijui. Sijui. Ana mtoto wake ndio huyu nasoma namsomesha mimi peke yangu. Huyu. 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 Mungu uko wapi? Mungu hai. Mungu uko wapi? Mungu uko wapi? Mungu wa madhabahu iko wapi? Mungu wa Enesmo iko wapi? Mungu wa Enesmo iko wapi? Hui, hui. Naona nakujaga kwewe. Naenda kwenye maombi ya Enesmo. Enesmo jo angalia. Hui, hui. Hui, hui. Yeye alikuwa anaendesha. Aliyompa pikipiki ni nani?
Kwani hana pikipiki?
Hana pikipiki. Hana pikipiki. Haendeshagi hata siku moja. Aliyompa pikipiki naomba atafutwe. Serikali nisaidie. Serikali nisaidie. Serikali nisaidie jamani. Jamani serikali nisaidie kwa sababu huyu mtoto wake ni mdogo. Huyu mtoto namtunza mwenyewe. Ananisaidia kwa kutunza mtoto. Lakini aliyompa pikipiki naomba, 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 naomba serikali nisaidie. Hajawahi kuendesha pikipiki hata siku moja. Hii pikipiki ni ya nani? Naomba serikali nisaidie. Naomba serikali nisaidie. Aliompa pikipiki akamatwe. Aliompa pikipiki, serikali nisaidie. Sina simu wala nini. Mimi maisha yangu ni magumu sana. Ui, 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 ui. Mimi mwenyewe ni bob. Ngoja.
Mwache tembee mwenyewe, mwembe, mwache tembee mwenyewe.
Aniache, niache.
Bibi, twende pale ng'ambo sasa nikupe nauli uende nyumbani.
Nisiendi nyumbani. Mimi namfuata kijana wangu anaenda wapi? Anaenda anapeleka wapi?
Amepelekwa mochwari. Mochwari eh.
Mochwari. Amekufa kweli?
Amekufa.
Amekufa kweli? Hebu nisaidieni kumwamsha. Hajafa labda. Hebu nisaidieni.
Bibi amekufa.
Amekufa kweli? Nani atanisaidia? Ni yule mmoja kijana wangu. Ni huyu mmoja ndio amemzaa mtoto wake ni huyu. Jamani, Mungu, Mungu wa baba, Mungu wa madhabahu, Mungu wa Enesmo, nisaidieni Mungu wa Enesmo. Naomba mfufue Mungu, Mungu amfufue anisaidie.
Ah, twende.
Nani atanisaidia duniani? Nani atanisaidia jamani? Jamani nihurumieni jamani. Ui, jamani Mungu Baba, naelekea wapi mimi?
Bibi sasa. Bibi, sasa sikiliza, nyumbani ni wapi?
Niende wapi? Ni huko Sekei juu. Ui, ui, ui.
Sasa unamsaidiaje?
Mimi naenda mwenyewe, hamna shida. Nitakaa pale chini, nalia kwanza, nimalize kulia. Umekufa kweli. Hii pikipiki alitoa wapi? Hii pikipiki alitoa wapi?
Bibi sijui amepewa na nani. Sijui amepewa na nani.
Amepewa na nani?
Anaitwa nani jina lake?
Anaitwa Tumaini.
Tumaini nani?
Tumaini Amiri.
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 Yeye ni mkazi wa wapi?
Mmemzaa Mbulu.
Ni mtoto wako?
Amezaliwa. Ni mtoto wangu kabisa.
Wa kumzaa?
Wa kumzaa, hata picha yake nilete. Mtoto wangu kabisa nimemzaa. Mtoto wangu kabisa jamani, huyu mmoja nimemzaa. Ni kijana mmoja nimemzaa. Tampata wapi mwingine? Ui. Tampata wapi mwingine? Uko wapi? Uko wapi jamani? Jamani. Uko wapi Tumaini? Uko wapi Tumaini? Tumaini umekufa kweli. Ui. Umekufa kweli. Ui. Umekufa kweli.
Sasa bibi.
Umekufa, umeniacha mimi.
Bibi.
Ui.
Bibi.
Ui, eh.
Una simu?
Sina simu.
Eh?
Sina simu. Sina simu jamani. Sina simu. Mtoto mwanamke amemtupa huyu mtoto miezi 7, nimehangaika mpaka amekuwa mkubwa na huyu kijana. Kijana ndio anatunza, akiokota hela ananipa. Akiokota hela ananipa. Ninateseka.
Sawa, kaa basi hapo.
Walikuwa ni mato wawili wanatokea huku. Sasa mwingine alikuwa amepita kule, mwingine huyu sasa ambaye ndo yule pale amepita upande huu. Ameweza kuyumba kutokea pale. Hii mwenyewe amekuja kugonga hii chuma ndo akarushwa juu akatua pale pale. Na pikipiki yake ndo ikatua pale. Wala hajasababishwa ajali na mtu. Alikuwa spidi. Anatokea huku Sanawari anaenda huku juu. Mimi hata sijaelewa kwa kweli. Maana hata ukisema labda gari inamfuata, gari ilikuwa iko mbali. Huku mbele hakuna cha gari, huku hakuna cha gari. Hii mwenyewe amekuja amegonga hizi chuma ndo akarushwa akatua pale pale. Waache kukimbiza pikipiki.
Usi yangu kwa bodaboda wenzangu, mimi nilichokuwa naomba jamani, tunaomba tupunguze spidi ambazo hazina maana. Kwa sababu ni sawa matatizo yapo barabarani, shetani yupo kazini, lakini kuna staili inatakiwa tu mtu utembee barabarani kwa uangalifu zaidi, kwa sababu ukiwa haupo spidi kuna kitu inaweza ikatokea mbele yako na una uwezo wa kupambana ukaizuia, lakini ukiwa kwenye spidi utaweza kuizuia. Huyu jamaa mimi nilivyomuona alikuwa ametokea kama ametokea mitaa ya Central anaelekea Mantumero, lakini kilichomtoa rodi na ameshindwa kuimudu ni spidi, hajaguswa na gari yoyote, ni spidi. Kwa hiyo wito wangu kwa bodaboda wenzangu, jamani, tuwe makini barabarani na kidogo, hebu muda ukiwa kazini usiweke vyombo vyako kichwani, kwa sababu nao ukiwa umechanganya kitu kichwani inachangia, inakuhamisha nini barabarani. Kwa hiyo naomba muda wa kazi piga kazi, muda unataka kula kilambo yako tulia jioni, kula kilambo kalale. Hivyo tu mkuu, asante.
Sio bodaboda wala sio mtu ambaye anaendesha pikipiki, lakini ningependa nitoe wito kwa vijana ambao unaweza kupewa chombo cha moto, na hizi ni barabara, vyombo vya moto sio vya kujaribu. Anavyoonekana alikuwa pengine sio ameagizwa apeleke mahala pikipiki na yeye akawa kwenye lami. Kwa hiyo nitoe wito tu kwamba kwa vijana, kama unajua kabisa hujakomaa katika kuendesha vyombo vya moto, ni vizuri ukakataa au ukapita njia za pembeni ambako hakuna msongamano. Sababu kilichotokea hapa inaonekana kwamba ameshindwa kuicontrol pikipiki na hatimaye imetokea ajali, na kama hivi ambavyo kimetokea nadhani ameshafariki. Wito wangu ni huo. Kwa jinsi nilivyoangalia kwa haraka haraka, sina shaka yule ameshafariki. Nilivyoangalia kwa haraka haraka ni sehemu za kichwa, kwa kuanzia shingoni kwenda huku juu, na inavyoonekana alikuwa hana helmet. Pia nitoe wito, vile maskari wetu wanavyotuambia tuvae helmet kwa ajili ya kutusaidia sisi wenyewe, hii ni muhimu sana. Unaona kilichotokea kwamba pengine alikuwa na helmet ingeweza kumsaidia, lakini inaonekana hakuwa na helmet na sehemu za kichwa huku kuanzia shingoni mpaka kwenda huku juu kichwani ameumia na hafai. Kuna uwezekano pia angevaa helmet, kuna uwezekano pengine asingeumia vile ambavyo imetokea.
Majina mimi naitwa Exaudi Mungure, ni dereva boda na paki maeneo ya Friends Corner. Nilikuwa na kazi naelekea maeneo ya Ngulelo. Tulipofika Sanawari karibia na wanaita Waterfront hapa, kuna semi ilikuwa mbele yetu. Katika ile semi kulikuwa na pikipiki kama tatu. Kuna bwana mmoja aliovertake ile semi akapita mbele. Mita kama 10 kutoka semi ilipo alipanda paving ya barabara. Nafikiri umepaona alikopanda. Akadondoka. Ile pikipiki kafanya vile imegeuka ikamdondosha, akamtoa pembeni akapasuka kichwa. Lakini hakuguswa na gari kabisa. Na kwa maelezo ni kwamba yule jamaa sio dereva wa pikipiki na anaonekana alikuwa amekunywa. Sababu tulivyomsogelea pale kumgeuza alikuwa na harufu ya pombe. Ndio.
Yaani kilichosababisha yeye afe ni nini?
Ni kwanza ni mwendo aliokuwa nao wa pikipiki, na kuna maelezo kwamba ana uzoefu wa pikipiki. Kwa hiyo alipogusa ile paving ya barabarani ile pembeni, unajua pikipiki unapokuwa kwenye spidi hata inzi anaweza akakudondosha. Alikuwa kwenye mwendo mkali kweli kusaga.
Akagonga chuma.
Aligonga ukuta wa barabara kama paving, alafu baadaye akagonga zile chuma. Kwa ule mnyororo wa zile chuma kwa amemshika akamtoa barabarani. Kwanza mimi ni siwalaumu wale wanaoendesha. Ni mlaumu kwanza mtu anayempa mtu chombo cha moto ambaye ana uhakika naye kwamba ni dereva.
Alikuwa anakuja hivi akagonga hapa kwenye machuma, ikawa amerushwa. Nadhani hajagongwa na kitu chochote, amejigonga mwenyewe kwenye chuma hapa. Nadhani alikuwa kwenye mwendo kasi. Na shauri tu madereva bodaboda kwamba tuwe makini barabarani.
Bibi, panda basi hapo.
Panda bama tumfuate, ameshikwa na polisi tukamwone.
Wamemkamata wale pikipiki kule juu.
Tunaenda polisi sasa hivi.
Panda sasa tuondoke.
Bibi, wewe panda bibi.
Tunaenda polisi. Alafu mimi nataka kuna dadangu iko kule nimfuate kwa mro kule.
Panda tumpeleke polisi. Yaani ameshikwa sasa hivi.
Unapafahamu sasa?
Zimesha nani.
Bibi. Bibi sasa sikiliza. Shika hii hela.
Alafu
Chukua hela hii ya nauli.
Bibi, shika hii hela.
nifanyaje hiyo?
Ihifadhi tu.
Hii ya kwenda kununua mtori wa mtoto.
Baba, bibi shika basi.
Nilikuwa nauliza hii kijana na
Ni sawa, chukua tu bibi yangu.
Chukua hii hapa.
Chukua hii.
Hiyo tukamnunue mtori.
Alafu ifunge mahali, ifunge mahali.
Ifunge hapa kwenye kanga hapa hivi.
Ifunge mahali.
Ifunge hapa kwenye kanga hapa.
Yaani funga hii hela hapa.
Hapa hivi. Hapa hivi. Iweke hapa. Hii uende ukanunue mtori wa mtoto. Hebu ngoja tufunge.
mimi nilikuwa nasema hii inaenda wapi?
Bibi. Bibi sikiliza.
Hii kitu inanipeleka nyumbani kule kule napokaa.
Hii ikupeleke nyumbani ukaweke
Bibi, kwako ni wapi?
Huku Sekei.
mazingira nyumbani.
Kwako ni Sekei. Brother, mpaka pale Sekei shilingi ngapi?
Seke ipi mama?
Ni pale
Kwa Chipaka.
kwa Chipaka, ni pale kwenye ghorofa ya Hasab.
Unapitia njia ya idara maji.
Ni idara maji juu kidogo, sio mbali.
Sasa oya.
Unapita mwanangu.
Tupeni basi bukubuku tumlipie.
Tunaendaga.